Ndiyo. Ndiyo bana.
Leo Septemba mosi, serikali imetoa ufafanuzi kuhusu tozo ya miamala ya simu na benki, ikiwa ni siku kadhaa tangu kuibuka kwa malalamiko kutoka kwa wadau kuhusu gharama za huduma hizo za kifedha. Mawaziri watatu wakiongozwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Profesa Ndalichako wamesimama mbele ya waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi kuhusu tozo hizo.
Kwanza nami nianze kwa kuwashukuru kwa kushiriki katika kikao hiki ambacho lengo lilikuwa ni serikali kutoa ufafanuzi kuhusiana na masuala ya tozo. Na nimshukuru Waziri wa Fedha, ameeleza, amefafanua vizuri. Sasa kwangu mimi nimeona nisimame ili pia nichukue nafasi hii kupitia portfolio yangu, kupitia wizara anayoisimamia kuzungumzia masuala ambayo wafanyakazi pia wakiwa ni miongoni mwa wananchi ambao wanashiriki katika kuchangia tozo hii kupitia miamala, nao walikuwa wameleta maoni yao. Kwa hiyo kwanza kabisa naomba niwashukuru viongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania kwa kuendelea kutumia njia ya majadiliano na serikali kama njia ya kupata ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili. Naomba niseme tu kwamba jana tulikuwa na kikao ambacho kilishirikisha uongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi na serikali ambao uliratibiwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Simbachawene, na alishiriki Waziri wa Fedha, nami nilishiriki katika kikao hicho, lakini pia alikuwepo Naibu Waziri Ofisi ya Rais Utumishi, pamoja na makatibu wakuu wetu. Kwa hiyo tulipokea hoja za wafanyakazi, lakini jambo kubwa ambalo pia wafanyakazi walikuwa wanalizungumzia ni hili swala la tozo, kwa sababu tozo hizi zinaugusa wananchi wote kwa ujumla na wafanyakazi wakiwemo. Kwa hiyo niwahakikishie tu wafanyakazi na niwatoe hofu kwamba wasiwe na mashaka na uwakilishi wa vyama vyao vya wafanyakazi, kwa sababu naona kila mmoja sasa anachukua jukumu la kuwa msemaji wa wafanyakazi. Kwa hiyo hata hiki kikao ambacho tunafanya leo ni katika kuhakikisha kwamba tunatoa mrejesho kwa yale ambayo tumeyapokea kama ambavyo Waziri wa Fedha amezungumza. Kwa hiyo kwa upande wa wafanyakazi, kilio kikubwa kwenye tozo ilikuwa ni swala hili la kwamba mishahara yao lazima ipite benki, na inapopita benki inakutana na makato, na kuna yale makato kwamba anapoihamishia kwenye simu anapata makato mengine. Waziri wa Fedha ameelezea vizuri. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu na niwahakikishie kwamba kama alivyoeleza Waziri wa Fedha, serikali imepokea maoni yao na ushauri wao ambao ni wa msingi kabisa, na Waziri wa Fedha ameahidi kwamba ataenda kufanyia kazi. Lakini jambo jingine ambalo walizungumza pamoja na masuala yao mengine, lakini nazungumzia kuhusiana na tozo, maana ndio mada iliyopo mbele yetu leo. Kuhusiana na tozo, jambo jingine ni huo utaratibu wa kuwataka wapangaji ndio wawe wanakusanya kodi kwa ajili ya kupangisha nyumba. Sasa vyama vya wafanyakazi kupitia Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi TUCTA walioleta kilio kwamba wafanyakazi wengi ni wapangaji. Kwa hiyo utaratibu huu wa kuwataka mpangaji ndio awe anakusanya kodi utawaathiri, kwa sababu kwanza ana mkataba na mwenye nyumba, tumeshakubaliana utanilipa kiasi kadhaa, nikiipunguza sasa unakuwa unanitengenezea kama vile kunichonganisha na mpangaji. Lakini pia wakazungumzia swala la muda, kwa sababu unaponitaka mimi nipeleke fedha ile TRA, wakaona kwamba inachukua hata muda wake labda kwenda kazini, inaweza ikamwathiri, kwa sababu muda anaotakiwa kuwa ofisini ndio muda huo huo ambao anatakiwa pia TRA, manake wanafanya kazi parallel, yani muda ambao ni wa kazi wa TRA na yeye ndio muda wake wa ofisini. Sasa nasema itatuletea shida, naweza mimi nikaenda TRA kupeleka kodi ya mahali nilikopanga mimi kama mfanyakazi kazini kwangu, wakaona leo mbona hajafika mapema, nikakuta kuna foleni siku nzima, bosi hata niamini mimi kama leo siku nzima nimeshinda TRA kupeleka kodi ya mpangaji. Kwa hiyo nashukuru kwamba Waziri wa Fedha nalo hilo amelipokea vizuri na ameahidi kwamba ndani ya muda mfupi Atatoa ufafanuzi. Kwa hiyo niwatoe hofu wafanyakazi kwamba masuala yenu pamoja na mengine ambayo leo tunazungumzia tozo, yote tumeyapokea na tunaendelea kufanyia kazi kama ambavyo serikali ya awamu ya sita imekuwa sikivu kupita maelezo kwenye masuala ya wafanyakazi.